Kidonda kisichopaswa kutoneshwa hakitakiwi kusahaulika. Operesheni Ikumu sehemu ya pili imeandaliwa na Habibu Anga to Infinite and Beyond. Sasa tuendelee. Kwa hivyo idara ya ujasusi ya Ujerumani wakavujisha mawasiliano ya kiongozi wa FDLR Bwana Ignace Murwanashyaka ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba alikuwa anawasiliana sana na Paul Rusesabagina ninayemzungumzia kwenye makala hii. Ulimwengu ulishtuka. Ni nini hasa kilikuwa kinawafanya Murwanashyaka na Rusesabagina wawasiliane mara kwa mara namna hiyo? Mwenyewe Rusesabagina akajitokeza na kujitetea kwamba Ignace alikuwa akiwasiliana naye kwa ajili ya kumwomba ushauri wa masuala ya kidiplomasia, lakini akajiapiza kwamba kamwe hawezi kuunga mkono wapiganaji wa FDLR sababu anawaona ni wauaji tu kama vile RPF ya Kagame. Rusesabagina akaenda mbali zaidi na kuanza kupigia chapuo nadharia fulani ambayo pale Rwanda na wataalamu wa historia huita double genocide theory, yaani kwamba baada ya yale mauaji ya kwanza kimbari ambayo yalitokea nchini Rwanda yalifuatiwa na mauaji mengine, kwamba baada ya mauaji ya kwanza ya kimbari ambayo waliokufa wengi walikuwa ni Watutsi zaidi ya 800,000, watu wanaopigia chapuo nadharia hii wanadai kwamba kulikuwa na mauaji ya pili ya kimbari yaliyotekelezwa na wapiganaji wa RPF wakiongozwa na Kagame mara baada ya kuchukua nchi, ambapo mauaji haya yalilenga zaidi Wahutu. Kumaanisha kwamba japokuwa jamii ya kimataifa na historia kwa ujumla inawakumbuka RPF kama wapiganaji ambao walitokea msituni na kuingia Kigali kukomesha mauaji ya kimbari yasiendelee, kukomesha umwagaji damu na kuiondoa serikali baguzi ya Kihutu madarakani, ila kuna jambo halizungumzwi. Watu wa nadharia hii wanasema kwamba baada ya RPF kuiondoa serikali ya Kihutu madarakani na wao kuitwa nchi, walianzisha kampeni ya kulipiza kisasi kwa kuua maelfu ya Wahutu. Wanahistoria wanakubali kwamba ni kweli RPF kuna unyama mwingi waliofanya wakati ule wa mauaji ya kimbari, na unyama na ukatili huo uliofanywa na RPF haufiki vigezo vya kupewa hadhi kuita mauaji ya kimbari. Badala yake twaweza tu kutoa hadhi ya uhalifu wa kivita. Kwa hiyo wanahistoria nguli karibia wote wanaikataa hii nadharia ya double genocide. Wanasisitiza tu kwamba kulikuwa na genocide moja tu, ile ya kwanza iliyodumu kwa siku 100, na kilichokuja kufanywa baadaye na RPF ni uhalifu wa kivita na wala si genocide. Lakini huyu Somo Rusesabagina akawa kwa nguvu zake zote anaipiga chapuo hii nadharia ya double genocide kama sehemu ya mkakati wake wa kulipa kisasi kumchafua Kagame na RPF kutokana na kitendo chao cha kuratibu kampeni ya propaganda kupinga ushujaa wake, na badala yake wanamjengea picha kama mtu mnyama na katili aliyetumia mauaji ya kimbari kujineemesha kiuchumi. Lakini Rusesabagina hakuishia hapo tu kwenye kuipiga chapuo nadharia ya double genocide, bali alienda mbali zaidi na kukoleza maneno ambayo yamekuwepo sana, akisema kwamba Kagame alipandikiza watu kwenye vikundi vya Kihutu vya Interahamwe ambao walikuja kwa viongozi wa vikundi hivyo, kisha wakaongoza vuguvugu lililopelekea kutokea kwa mauaji ya kimbari. Yaani kwa lugha nyingine, Rusesabagina akawa anamtuhumu Kagame kuwa ndiye mastermind wa mauaji ya kimbari na kwamba Kagame alitaka machafuko yale yatokee ili kuifanya nchi isiwe imetengemaa na ili iwe rahisi kwake kuivamia na kuipindua serikali ya kipindi kile. Shutuma hizi ni nzito sana kutoka kinywani mwa Rusesabagina. Rusesabagina akafanya na lingine kubwa zaidi ya hilo. Hakutaka tu harakati kuongea na wanahabari, badala yake kwa kushirikiana na raia wengine wa Kinyarwanda wanaoishi uhamishoni DR Congo, Ulaya na Marekani, akaanzisha chama cha siasa kinachoitwa PDR Ihumure, Parti Démocratique au Rwanda. Chama hiki kikawa chachu kwa Wanyarwanda wengine wanaoishi uhamishoni nje ya Rwanda nao kuanzisha vyama vingine vya kisiasa, na hatimaye Rusesabagina akaviunganisha vyama vyote hivyo na kuunda umoja wa vyama hivi vya upinzani unaoitwa MRDC, Movement Rwanda pour la Changement Democratique, yani wakaunda kama ukawa yao, ambapo huyu Paul Rusesabagina akawa ndiye kiongozi. Lengo la kuunda umoja huu ulikuwa ni kuendesha vuguvugu la upinzani kumng'oa Kagame madarakani.
Kadri muda ulivyokuwa unasonga, Rusesabagina akawa anajitumbukiza zaidi kwa miguu miwili na kiwiliwili chote kwenye harakati za kisiasa nchini Rwanda, kiasi kwamba akaenda mbali zaidi na kuunda kikundi maalum ndani ya chama chake ambacho kinaitwa FLN, National Liberation Front. Yaani hii ikawa kama UVCCM au Bavicha ya chama cha PDR Ihumure. Tofauti tu ni kwamba tawi hili la vijana wenyewe walikuwa na silaha za kivita. Hii ilikuwa ni jambo la kushangaza sana kwa mtu kama Paul Rusesabagina kuanzia armed wing ya chama chake cha siasa. Alipoulizwa na vyombo vya habari vya kimataifa kwa nini ameunda tawi la kijeshi ndani ya chama chake cha siasa, Rusesabagina akatoa sababu mbili. Sababu ya kwanza ikasema kwamba ameunda tawi hilo la FNL kwa lengo la kuwalinda Wanyarwanda wanaoishi uhamishoni, hasa nchini Burundi na Kongo, kwamba Paul Kagame na jeshi lake amekuwa mara kwa mara akiendesha operesheni za siri nchini Kongo na Burundi kuwashughulikia makundi ya watu wanaompinga. Akadai kwamba watu wengi mno wameuawa na vijiji kuchomwa moto pale tu wanapoonyesha mwelekeo wa kumpinga Kagame. Kwa hiyo jukumu la kwanza na tawi hili la FNL litakuwa ni kulinda Wanyarwanda ambao wanaishi uhamishoni Kongo na Burundi. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Rusesabagina akaeleza kwamba wanajiandaa kwa mapambano kama Paul Kagame atagoma kuondoka madarakani kwa njia ya kidemokrasia kwenye sanduku la kura. Kwa hivyo wanataka wawe tayari kumwondoa madarakani kwa kutumia nguvu. Hii ni sababu ya pili. Huu ulikuwa mstari mwingine mwekundu na wa hatari mno ambao Paul Rusesabagina alikuwa ameuvuka. Rusesabagina ni Mnyarwanda maarufu, pengine namba 2 baada ya Rais Paul Kagame. Huu maarufu wake ulikuwa unaweza kuunganisha nguvu ya wananchi pale Rwanda na kufanya jambo la ajabu kabisa. Na mbaya zaidi, aina ya siasa ambayo Rusesabagina alikuwa anaifanya ni siasa ya kutetea zaidi Wahutu. Hata chama chake uongozi wa juu wote ni Wahutu. Sasa Wahutu ndio wana idadi kubwa zaidi ya watu pale Rwanda kuliko kabila lolote. Asilimia 85 ya Wanyarwanda wote ni Wahutu. Watutsi ni asilimia 14 na moja inayobaki ni Watwa. Ukizingatia kwamba pale Rwanda bado joto la ubaguzi la ukabila lingalipo, ambapo Wahutu ni kama wametengwa kwenye uongozi wa nchi yao, huku hata Wahutu wachache ambao wamepewa nafasi serikalini, Wahutu wenzao wamewabatiza jina la kejeli, wanawaita Hutus de Service, Hutu for hire, kwamba ni wasaliti walionunuliwa na Kagame ili wawe vibaraka kwa kupewa nafasi chache serikalini, ili kuweka picha kwamba Kagame anaongoza bila kupendelea Watutsi peke yao kwenye uongozi wa nchi. Sasa aina ya siasa ambayo Rusesabagina alikuwa anaifanya kuegemea kuwatetea Wahutu, jumlisha joto la hasira za ukabila ambalo liko linafukuta kwa miaka mingi pale Rwanda, Rusesabagina alikuwa anaweza kutumia factors hizo kuwaunganisha Wahutu nchi nzima na wakafanya jambo kubwa na kutia mchanga kitumbua cha Rais Kagame. Lakini si hivyo tu, Rusesabagina ni darling wa nchi za Magharibi. Wamemtunuku tuzo zote za heshima, medali na nishani lukuki. Ni wao nchi za Magharibi ambao walimtambulisha Rusesabagina kwa ulimwengu kama shujaa wa Kiafrika. Kwa hiyo kadiri muda unavyokwenda, Rusesabagina anaweza kutumia ukaribu wake na viongozi wa juu wa mataifa makubwa kushawishi mataifa hayo kumuunga mkono kumuondoa dikteta madarakani na kupeleka demokrasia nchini Rwanda, na pengine hatimaye akapata uungwaji mkono na mataifa hayo makubwa, na kwa msaada wao akamtoa kweli Kagame madarakani kwa mtutu wa bunduki. Hivyo ilikuwa ni lazima, lazima Rusesabagina ashughulikiwe mara moja kabla hali haijawa mbaya. Lazima wamshughulikie kabla ya huo mwiba haujasababisha mguu kuota tende. Ndipo Rais Kagame akaamuru lifanyike jambo kumdhibiti Rusesabagina. Ubaya ni kwamba huyu Somo alikuwa anaishi Texas nchini Marekani, na kutokana na umaarufu wake pamoja na majaribio mengi ya kutaka kumuua kipindi anaishi nchini Ubelgiji, hapo Marekani alikuwa anapewa ulinzi na vyombo vya usalama. Kwa hiyo ilikuwa ni risk kubwa Rwanda kuingiza majasusi nchini Marekani kwenda kumshughulikia kama walivyofanya kwa vigogo wengine ambao wamewahi kuwashughulikia. Kama wakifanya hivyo na kushtukiwa na idara za usalama za Marekani, itazua mgogoro mkubwa mno wa kimataifa na Rwanda itampoteza mmoja wa washirika wake muhimu Marekani. Kwa hivyo walikuwa wanahitaji mpango maalum wa nini cha kufanya. Ndipo yule mwanamama ambaye niliweka picha yake siku ile ya kwanza, Lynda Nkuranga, Mkurugenzi wa External Intelligence ndani ya idara ya ujasusi ya NIS, akawasilisha mbele ya Rais Kagame mpango adhimu wa kitu gani wakifanye kumdhibiti Rusesabagina na vuguvugu lake. Mpango huu ndio ukapewa codename Operation Ikumu. Sasa niwarudishe pale jijini Brussels nchini Ubelgiji ambako hafla ya chakula cha jioni ilikuwa inafanyika. Ndipo nikasema kwamba baada ya hafla kuisha, kijana ambaye alikuwa muda wote kwenye hafla ameongozana na Rusesabagina kama mpambe wake, ambapo kijana huyu kwa jina la Antoine Masozera ambaye pia ni afisa ubalozi wa Burundi hapo Ubelgiji, aliondoka hotelini ambapo hafla ilikuwa inafanyika na moja kwa moja kuelekea mtaa unaoitwa De La Voir hapo hapo jijini Brussels, na moja kwa moja akaenda mpaka kwenye nyumba ambayo inaaminika ilikuwa na Wanyarwanda wanaishi ndani yake. Kwa hivyo ile siku ya hafla ya chakula cha jioni, kama ambavyo nilieleza, ndiyo ilikuwa mara ya kwanza kwa Paul Rusesabagina na Askofu Constantine kuonana. Na Rusesabagina alimwomba askofu akutane kesho yake tena kwa mazungumzo ya faragha. Askofu Constantine akakubali na wakapanga ni wapi wakutane siku hiyo ya kesho. Sasa kesho yake Paul Rusesabagina na Askofu Constantine wakakutana yalipo makazi ya askofu huyo hapo jijini Ubelgiji. Nataka ufahamu huyo askofu ni askofu wa makanisa yale maarufu yanaitwa Bethel Temple Faith Church. Bethel Temple Faith Church. Huyu sio askofu wa labda kanisa Katoliki au Anglikana ama makanisa namna hiyo. Huyu somo ana ministry ambayo ameianzisha yeye mwenyewe na baadaye ikawa kubwa na kuwa na matawi mengi kwenye nchi mbalimbali. Yaani huyu bwana tuwaweza kumfananisha na mtu kama Askofu Josephat Mwingira ama Gwajima kwa hapa kwetu Tanzania. Askofu Constantine Niyomwungere makanisa yake alianzisha nchini Burundi na yakapata umaarufu sana, na kwa sasa amefungua matawi makubwa nchini Rwanda, Kongo na Ubelgiji. Pale Burundi huyo askofu ni mmoja ya viongozi wa kiroho wenye ushawishi mkubwa sana. Wajua pale Ubelgiji kuna Warundi, Wanyarwanda na Wakongomani wengi sana, na huyo askofu alifungua tawi kanisa lake pale Brussels ambalo waumini wake wengi walikuwa ni Wakongo, Warundi na Wanyarwanda. Kwa hiyo huyo askofu japo ana uraia wa Burundi, lakini alikuwa na makazi ya kudumu pia hapo ambayo anayatumia kama makazi yake ya pili baada ya yale ya Burundi ambayo anaishi na familia yake. Sasa hapo kwenye makazi yake Ubelgiji ndipo ambapo yeye askofu alikutana na Paul Rusesabagina, kama ambavyo Rusesabagina aliomba kikao naye cha faragha siku moja. Kwa hivyo siku hiyo wakakutana kwenye kikao chao cha faragha. Paul Rusesabagina alimwomba Askofu Constantine atumie ushawishi wake amsaidie kumuunganisha na viongozi waandamizi nchi ya Burundi. Rusesabagina akajieleza kwa askofu nia ya kile kikundi chake cha wapiganaji wa FLN kilicho chini ya chama chake cha siasa cha PDR Ihumure kwamba wana nia ya dhati ya kuchukua nchi ya Rwanda, ikiwezekana hata kwa mtutu wa bunduki. Kwa hivyo wanahitaji uungwaji mkono wa viongozi waandamizi wa Burundi ili kufanikisha azma yao. Burundi na Kongo ni sehemu za kimkakati kwa nchi ya Rwanda. Wapiganaji wote wa msituni wanaompinga Kagame wamejificha huko Burundi na Kongo. Kama unahitaji kufanya vuguvugu la kijeshi dhidi ya Rwanda, ni lazima ujiweke sawa na mabwana wakubwa na majenerali wa Kongo na Burundi. Kwa mfano, ukitaka kuingiza silaha maeneo utakayoweka kambi za makazi, kambi za mafunzo na hata kava ya kimkakati, vyote hivi unatakiwa kuviweka Burundi au Kongo, na hauwezi kufanya shughuli hizi barazani kwa watu pasipo ruhusa yao. Ni lazima ujiweke sawa na viongozi wa Burundi na Kongo, viongozi wa kisiasa na majeshi yao. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwa nini Paul Rusesabagina alikuwa anamuomba Askofu Constantine amsaidie kumuunganisha na viongozi waandamizi wa serikali na jeshi la Burundi. Ni lazima apate uungwaji mkono nao kama anataka kufanya vuguvugu la kijeshi la mafanikio. Sasa waweza kujiuliza, kwa nini amfuate askofu wa kanisa kumwomba usaidizi wa namna hii badala ya kufuata labda wanasiasa wa Burundi au watu wengine mashuhuri? Kwa nini Askofu Constantine? Nitoe mfano. Wengi tunakumbuka uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 hapa nchini Tanzania. Kwenye uchaguzi ule Askofu Josephat Gwajima alicheza kama kiungo muhimu wa ufanyikaji wa uchaguzi ule, kuanzia mchakato kupatikana kwa mgombea urais upande wa upinzani mpaka upepo wa mwelekeo wa uchaguzi wenyewe.
Watu wa namna hii kama Gwajima alichofanya 2015 tunawaita power brokers, watu wenye nguvu ya kushawishi maamuzi ya kitaasisi au umma kwa manufaa maalum yao binafsi na client wao. Sasa Askofu Constantine ni mtu wa namna hii pale Burundi, a powerful power broker. Ana huo ushawishi na ana mchango mkubwa juu ya mwelekeo wa masuala ya kisiasa, na chini kwa chini huwa anahusika na sarakasi nyingi za kisiasa ambazo huwa zinatokea pale Burundi. Na hii ndiyo sababu kwa nini Paul Rusesabagina alimtafuta yeye na si mtu mwingine. Kwa hiyo wakazungumza na kukubaliana masuala kadhaa ambayo Askofu Constantine ataanza kuyafanyia kazi kwenye huo mchakato wa kumuunganisha na viongozi muhimu wa Burundi, na pia askofu akatoa terms zake za kuhusu malipo na favors anazohitaji kutoka kwa Rusesabagina. Wakakubaliana, kisha wakaagana na Rusesabagina kurejea nchini Marekani. Sasa jambo muhimu sana ni taarifa iliyopo mpaka sasa, hii recommendation ya kumtafuta Askofu Constantine, Paul Rusesabagina aliipata kutoka kwa Ignace Murwanashyaka, yule somo ambaye mawasiliano yake ya simu yalivujishwa na shirika la ujasusi la Ujerumani na kuonyesha kwamba alikuwa akiwasiliana mara kwa mara na Rusesabagina. Murwanashyaka ambaye alikuwa na uzoefu wa miongo kadhaa ya kuongoza waasi msituni na kuingiza silaha mpakani mwa Rwanda na Burundi na Kongo, ndiye alimshauri Rusesabagina kuongea na Askofu Constantine ili aweze kumsaidia kupata uungwaji mkono kutoka kwa viongozi waandamizi wa serikali na jeshi la Burundi. Sasa yule kijana Antoine Masozera, yule ambaye siku ya kwanza nilisema kwamba alikuwa ni afisa ubalozi wa Burundi pale Ubelgiji, ambaye siku ya hafla ya chakula cha jioni alikuwa kama mpambe wa Rusesabagina. Sasa yule ndiye contact person ambaye Rusesabagina alikuwa ameelekezwa amtafute kwa ajili ya kumuunganisha na askofu. Na ndio maana siku ile ya hafla walikuwa bega kwa bega na yule kijana, ndiye alimshika mkono Rusesabagina na kwenda kumtambulisha kwa askofu. Jambo ambalo walikuwa walifahamu kwa wakati ule ni kwamba huyu Antoine Masozera kwa muda wa miezi kadhaa alikuwa ni asset ya idara ya ujasusi ya Rwanda, NIS, akiwa anawapa intelijensia kuhusu mwenendo wa shughuli za ubalozi hapo Ubelgiji. Wajua jiji la Brussels ni eneo la kimkakati kwa ujasusi ulimwenguni. Ndiyo maana mara kadhaa Brussels imekuwa inaorodheshwa pamoja na miji kama vile Vienna na Austria, miji hii ikiitwa Spy Capitals of the World. Tutaangalia hapo mbeleni. Kwa hiyo hapo kabla, yani kabla ya siku ile ya hafla ya chakula cha jioni, kijana huyo alipofuatwa na watu wa Paul Rusesabagina alipeleka taarifa hii kwa Wanyarwanda kwamba amefuatwa na watu wa Rusesabagina, wanahitaji afanikishe kumuunganisha bosi wao na askofu. Wanyarwanda wakamruhusu atekeleze suala hilo la kumkutanisha Paul Rusesabagina na Askofu Constantine Niyomwungere. Yeye huyo kijana ndiye aliyefanikisha askofu kualikwa kwenye ile hafla, na siku ile ya hafla ndipo akawakutanisha kama ambavyo nimeeleza. Unaweza kujiuliza ni kwa nini majasusi wa Rwanda walimruhusu Masozera kuwakutanisha Rusesabagina na askofu, ili hali Rusesabagina anafanya michakato hii kwa nia ya kujiandaa kijeshi kupindua serikali. Ndio hapo twasema kwamba ushushushu ni art, tena ni art ya hali ya juu haswa. Na kwenye mkasa huu Wanyarwanda walitoa darasa kwa idara zote za ujasusi Afrika kujifunza ni namna gani ushushushu wafanyika kwa kutumia akili, mikakati na ubunifu badala ya kutegemea brute force, kutekana tekana hovyo hovyo tu bila mipango madhubuti. Kwa hiyo baada ya kikao kile cha kwanza, Askofu Constantine na Rusesabagina wakaendelea kukutana mara kadha wa kadha, wakati mwingine askofu akienda Marekani na muda mwingine Rusesabagina akisafiri kwenda Ubelgiji, alimradi vikao vikiendelea na askofu akimsaidia kumuunganisha na watu muhimu pale Burundi. Hii ilikuwa ni mwaka 2017. Vikao hivyo vya kumuimarisha Rusesabagina na kuunda mtandao wa ushawishi ndani ya serikali ya Burundi na Kongo kwa msaada wa askofu vikaendelea mwaka 2018 na mpaka mwaka 2019. Miaka yote hii idara ya ujasusi ya Rwanda ilikuwa inafanya monitoring pasipo kuingilia mipango ya askofu Rusesabagina na viongozi waandamizi wa Burundi. Majasusi wa Rwanda walikuwa wanaacha hivi vyote vitokee, Rusesabagina aendelee kujiimarisha kwa ushawishi nchini Burundi, sababu walikuwa na lengo kubwa zaidi ambalo walikuwa wanalitaka. Kwa hiyo Rwanda haikuwahi kuonyesha dalili yoyote ile kwamba wanajua mipango ya askofu na Rusesabagina na viongozi wa Burundi, wala matawi ya kanisa ya askofu yaliyoko pale Rwanda Hayakufungwa. Rwanda walijituliza kimya sana kwamba hawajui kinachoendelea. Walikuwa wanasubiri fursa ijitokeze ili wafanye move kuingia kwenye fesi ya pili ya huu mkakati wao, na fursa hii walikuwa wanaisubiri hatimaye ilijitokeza mwaka 2019. Kwa muda wote wa karibia miaka miwili ambayo Paul Rusesabagina na Askofu Constantine walikuwa wanapanga mipango yao, idara ya ujasusi ya Rwanda ilikuwa inawafuatilia kimya kimya bila kuwaingilia kwenye mikakati yao na wala kuonyesha dalili yoyote kwamba walikuwa wanafahamu kinachofanywa na askofu pamoja na Rusesabagina. Idara ya ujasusi ya Rwanda ilikuwa inasubiria fursa ijitokeze ili waweze kuhamia kwenye fesi ya pili ya mkakati wao, na fursa hii ya kuingia kwenye fesi ya pili ilijitokeza mapema mwaka 2019. Nilisema kwamba huyu askofu ni mwanzilishi wa makanisa ya Bethel Temple Faith Church yaliyoko nchini Burundi, lakini ana matawi nchini Rwanda, Kongo na Ubelgiji. Sasa pale Rwanda, mojawapo ya wizara za serikali inaitwa Ministry of Gender and Family Promotion. Wizara hii inaongozwa na mwanadada msomi mwenye shahada ya uzamivu kwenye masomo ya jinsia na social work, Professor Jeannette Bayisenge. Kabla ya Kagame kumwingiza serikalini, mwanadada huyo ndiye alikuwa rais wa Baraza la Taifa la Wanawake pale Rwanda na mwanaharakati maarufu wa haki za wanawake. Yawezekana umewahi kuona, ndio maana sura yake haitakuwa ngeni machoni mwako. Sasa waziri huyu wa jinsia na masuala ya familia kupitia idara ya NCDA, National Child Development Agency, ambayo iko chini ya wizara yake, wakatangaza kutoa ruzuku kwa taasisi kadhaa za kiraia nchini Rwanda ili kuunga juhudi za taasisi hizo za kuhudumia jamii. Mojawapo ya taasisi hizo ambazo ziliguswa na kupokea ruzuku hii ya serikali ilikuwa ni kanisa la Bethel Temple Faith Church tawi la jijini Kigali. Kanisa hili kwa miaka mingi limekuwa na programu za kusaidia wajane na watoto yatima. Hivyo ruzuku hii ambayo waliipokea toka serikalini ilikuwa na lengo la kuwaunga mkono katika mradi ambao kanisa hili walikuwa wanatekeleza kwa kujenga kituo kikubwa cha kulea watoto yatima pale Kigali, kituo ambacho kitakuwa chini ya kanisa lao. Yaani kwamba serikali ya Rwanda ilikuwa inawashika mkono kanisa hili pamoja na taasisi nyingine kadhaa kuendeleza miradi yao ya kijamii ambayo walikuwa wanaifanya. Jambo hili la serikali kutoa ruzuku kwa kanisa la Bethel Temple, unapaswa kufahamu kwamba lilikuwa lina mkono wa idara ya ujasusi ya NIS nyuma yake. Idara ya ujasusi ya Rwanda ndiyo ambayo ilitoa maelezo kwa waziri Profesa Jeannette Bayisenge kuhusu utoaji wa hii ruzuku na kisha kanisa la Bethel Temple kuwa moja ya wanufaika wa hii ruzuku. Utajiuliza ni kwa sababu gani hasa majasusi hao watake ruzuku kutolewa kuhusu masuala ya yatima. Ni kwamba tangu mwaka 2017 ambapo Askofu Constantine na Rusesabagina walipoanza vikao vyao mpaka mwaka huo wa 2019, askofu huyu hakuwa amewahi kukanyaga Rwanda kwa miaka miwili yote hiyo, kitu ambacho si kawaida yake. Kwa kawaida Askofu Constantine akiwa kama kiongozi wa makanisa hayo ya Bethel Temple huwa anatembelea matawi yake makubwa walau mara moja kwa mwaka. Kwa mfano, tawi la kanisa lake la Kigali alikuwa na desturi ya kutembelea kila sikukuu ya Pasaka, kujumuika na waumini wa kanisa lake hapo jijini Kigali, kusherehekea sikukuu na pia kutoa mahubiri siku hiyo. Lakini sasa ilikuwa imepita miaka miwili hakuwahi kufika Kigali. NIS walielewa kwamba Askofu Constantine lazima atakuwa anajitahidi kuchukua tahadhari kutokana na mipango aliyokuwa akimsaidia Paul Rusesabagina ambayo ilikuwa inaenda kinyume na serikali ya Rwanda na Paul Kagame. Lakini NIS walikuwa wanahitaji Askofu Constantine afike Rwanda. Hawakuwa wanataka kumkamata kama unavyoweza kudhani, hapana. Walikuwa na lengo lingine kabisa. Walikuwa wanahitaji askofu afike nchini Rwanda na walikuwa wanahitaji afike kwa hiari. Ndipo NIS wakaja na hii wazo la kutoa ruzuku. Kwa hiyo serikali kupitia kwa Waziri Bayisenge wakatangaza kutoa hiyo ruzuku. Kama mwezi mmoja baadaye, shughuli za maandalizi ya ujenzi zikaanza. Ndipo ikapendekezwa kwamba Waziri Bayisenge kwa pamoja na Askofu Constantine waweke jiwe la msingi kuzindua ujenzi huo. Kutokana na ukubwa wa huo mradi pamoja na manufaa yake kwa jamii na namna gani mradi utaimarisha mahusiano ya kanisa lake na jamii, Askofu Constantine ikambidi asafiri kutoka Burundi kwenda Rwanda Weka jiwe la msingi kuzindua ujenzi wa kituo hicho cha kuhudumia yatima. Tarehe ya shughuli ikawadia. Askofu akasafiri mpaka Rwanda. Shughuli ya uwekaji wa jiwe la msingi ikafanyika kwa mafanikio na tukio likafana. Kesho yake askofu akahubiri kanisani kwake, kisha akapanga apumzike kwa siku moja kabla ya kusafiri. Sasa kwenye hiyo siku ambayo alikuwa amepanga kupumzika kabla ya kuondoka kesho yake, Askofu Constantine ambaye alikuwa amefikia Kigali Serena Hotel alikuja kugongewa mlangoni kwake na watu waliojitambulisha kwamba wanatokea shirika la RIB. Tuvute subira kidogo tu, hawa RIB tutawaelewa ni nani na wana tofauti gani na idara ya ujasusi ya Rwanda NIS. Watu hawa walimweleza kwamba wanahitaji kufanya naye mazungumzo ya faragha bila hiana wala kukaidi. Baada ya kuhakiki vitambulisho vyao, askofu akakubali kuongozana na watu hawa. Ajabu ni kwamba walipoingia kwenye gari, maafisa hawa wa RIB waliendesha gari kuelekea kuifuata barabara ambayo pale Rwanda inafahamika ni marufuku kwa raia wa kawaida kutumia barabara hiyo kwenda uelekeo huo. Barabara hii ambayo gari la maafisa wa RIB walikuwa wanaendesha kuifuata ilikuwa inaelekea eneo ambalo ni restricted kuliko eneo lolote pale Rwanda. Barabara hii ilikuwa inaelekea mahala pa makazi rasmi ya mtaalam Paul Kagame. Itaendelea sehemu ya tatu. Imeandaliwa na Habibu B. Anga to Infinite and Beyond. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Modagasia, Isaya Benson Mwakilembe, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.